Aliyefariki katika ajali ya jana eneo la Murgur Musembe pamoja na watu wengine wanne wa familia moja kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet inaomba msaada kuweza kumpa heshima za mwisho. Watano hao walifariki kufuatia ajali ya barabarani eneo la Musembe kwenye barabara kuu ya Eldoret Webuye iliyohusisha trela, trekta na gari ndogo aina ya Toyota Probox waliokuwa wameabiri.
Katika kijiji cha Ebulechia, eneo bunge la Mumias Mashariki, familia hii inaomboleza. Mwana wao Brenda Masakwe alikuwa miongoni mwa watano waliofariki katika ajali ya jana. Watano hao walikuwa miongoni mwa watu 11 waliofika Mumias kutoka Elgeyo Marakwet kujitambulisha kwa familia ya Brenda. Mary Masakwe ni mamake marehemu.
Tukawaambia tu kwa heri, watembee vizuri. Kwenda tunasikia Sunday karibu saa 3 watu wamepata ajali. Mi nikafikiria tu wamepata ajali, pengine wameumiako tu wako hospitali.
Siku iliyopangwa na kutarajiwa kuwa ya furaha, wasijue ingegeuka kuwa karaha. Babake mwenda zake Javani Masakwe anasema kuwa mwanawe Brenda Masakwe mwenye umri wa miaka 29 alirejea nyumbani siku ya Ijumaa kwa maandalizi ya wakwe zake siku ya Jumamosi ili kupanga kuhusu mahari. Ila hawakujua kuwa chakula walichoshiriki kwa furaha kingegeuka kuwa cha mwisho.
Msichana wakasema huko kwetu Marakwet msichana apaki nyuma. Vile tumekuja hivi, tumekuja kuchukua msichana. Sasa gari yenye ilikuwa imebeba msichana wangu Probox ikawa nyuma.
Kulingana na familia, kifo cha mwana wao ni pigo kubwa, kwani alikuwa tegemeo kwao.
Brenda niambie usiende kwa boma ya mtu ati unaenda kuomba kitu. Badala ya kuomba kitu nipigie tu simu nikutumie ununue. Hakika nimepoteza. Brenda hata ndio amenijengea hii nyumba.
Na nilete yako tuve sasa ni I have missed to get that tuve. Labda alikuwa ananiletea shati, longi na kadhalika.
Kwa sasa mipango ya mazishi inaendelea ambapo mazishi ya watano hao itafanyika katika kaunti ya Elgeyo Marakwet siku ya Alhamisi.
Pumps wa increase katika ile njia kwa sababu ajali zimekuwa nyingi sana katika ile barabara.
Nataka tu serikali isaidie hao watu wenye wamepata msiba wote.
Wale vile walikuwa wamekuja hapa wamechukua msichana wangu, sasa ni wao watasika huko. Hata gari yenyewe sina ya kufika huko Marakwet huko.
Vile tumepoteza binti yetu, na tunaomba hiyo familia ya Elgeyo Marakwet watufanyie tu vile tulikuwa tumeagizana, na hapo tutakubaliana nao.
Marehemu Brenda alikuwa ameolewa kwa kipindi cha miaka 2 na walipanga siku ya Jumamosi kuwa siku ya wakwe zake kujua anakotoka.
Aliniambia tu naenda, nitarudi Disemba. Na nikirudi Disemba nitawaletea manguo za Krismasi.
Violet Auma, TV47.